Wakorintho ile sura ya 2 mstari wa 14, nitasoma mpaka mstari wa 16, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaendelea kuyafafanua mambo mengi. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Ninaomba unisikilize vizuri. Mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyu ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye huyo mtu wa rohoni atambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ni nani anayefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Haleluya. Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, yani ndani yetu tuna nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitatamani niende na wewe kwa sababu kuna mambo ambayo natamani niyaeleze na nitakwenda taratibu, maana hapa ndipo kwenye ushindi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu wa tabia ya asili ni nani? Na huyu mwanadamu ya tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, yaani mambo ya Roho Mtakatifu hayawezi kuyapokea huyu mwanadamu mwenye tabia ya asili, kwa sababu kwake yeye ni upuuzi. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu, ilipaswa Yesu aje duniani, haleluya, ili amzae, aweke uzao wake ndani ya mwanadamu, na mwanadamu akishapokea uzao wa Yesu Kristo ndani yake, ndio huyu mtu roho. Hapo ndipo mwanadamu anakuwa equipped, anawezeshwa sasa kupokea mambo ya Roho wa Mungu, kwa sababu kabla ya hapo mwanadamu alikuwa hana uwezo wa kupokea mambo ya Roho wa Mungu, na yale mambo ya Roho wa Mungu kwake alikuwa anayaona ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo yale ya Roho wa Mungu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni, wakati huyu mwanadamu alikuwa ni kwa jinsi ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu wa rohoni huyatambua yote. Huyu mtu wa rohoni ambao ni uzao wa Yesu Kristo ndani ya mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe, yeye anayatambua yote, anayatambua ya mwilini na anayatambua ya rohoni. Uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa maana nyingine, mimi na wewe tumepewa uwezo mkubwa, Bwana Yesu asifiwe, na Yesu Kristo ndani yetu tunajua na tunaweza kuyatambua mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Lakini huyu mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu. Mtu ni yupi sasa? Huyu mtu. Mtu ni nani? Ni mtu yule wa mwilini mwenye tabia za asili, hawezi kumtambua yule mtu wa roho. Na ndio maana hatuna mlango wa fahamu kwenye mwili wetu unaoweza kusema sasa mtu wa rohoni ametoka upande wa kushoto kulia, hatuna, huwezi kutambua. Na ndio maana ilimpa shida Nikodemo, anauliza sasa inakuwaje mtu anaingia tumboni mwa mama yake anazaliwa tena Bwana Yesu? Kwa sababu hakuna sense, hatuna milango ya fahamu katika mwili huu tuliopewa wenye tabia asili wa kuweza kujua. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa rohoni tukamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mahali pengine Biblia inasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiweza kuzitenda zile ishara, basi ujue wewe umemwamini Yesu na uzao wa Yesu uko ndani yako. Kwa sababu gani?
Kila aliyemwamini alimpa uweza wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ule uzao wa mwana wa Mungu unapokuwa ndani, kwa sababu hatuna uwezo, najua njaa ikiuma, kwa sababu tunafahamu ndio nasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna fahamu zinazoweza kutambua sasa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sukari imeshuka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sensi inasema njaa, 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 ongeza sukari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mtu wa rohoni hawezi kutambulikana kwa namna hiyo, ila Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa ishara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe mwenyewe kajiulize siku moja, utafute mtu mwenye mapepo, ukiweka hivi tu anasema mtu wa rohoni yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ametupa ishara tu kujua, lakini kitu kingine ni utaanza kuona kiu ya masuala ya kiroho. Huyo ndio amebeba kusudi zima la masuala ya Mungu. Ukimwona mtu anakimbizana na masuala ya Mungu, anajitiaga, ujue mtu wake wa rohoni, Bwana Yesu asifiwe, yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimwona mtu ametulia tulia tu, aeleweki eleweki, uwe na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mpe kidogo mapepo, ukimwona ndo anaogopa hata mapepo, jua kabisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsaidie ili aweze kumwamini Bwana katika usahihi mpaka apewe uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema hivi ya kwamba maana ni nani anayefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Anayetakiwa kuelimishwa ni huyu mtu ambaye hawezi kumtambua yule mtu wa rohoni. Yeye anatakiwa kuelimishwa kwa sababu huyu mtu mwenye tabia asili hana nia ya Bwana, hana nia kabisa ya Bwana. Nadhani tumejisoma kwa habari ya nafsi, tumesoma habari ya mwili, hakuna hata mmoja yenye nia ya Bwana, ila ni huyu mtu roho tu ndio mwenye nia ya Bwana. Ili huyu mtu nafsi aweze kujua, lazima aelimishwe. Elimu hii ninayokupa wewe sio elimu ninayomfundisha mtu wa rohoni. Yule mtu wa rohoni ndani yake tayari ana nia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya yote yanahusu Mungu, anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Tena yeye ndiyo anatusaidia kutoa mafunuo ili tuweze kufika hapa. Tunayemfundisha ni mtu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayepokea ni mtu nafsi, kwa sababu anatakiwa kuelimishwa. Anasema lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni ule uzao wa Kristo au uzao wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waraka wa pili wa Petro mtume kwa watu wote, ile sura ya kwanza ndiyo mstari wa 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mtu ambaye ndani yake ana uzao wa Mungu ndio uzao wa Kristo. Maana Biblia inasema ya kwamba aliyezaliwa na mwili ni mwili na aliyezaliwa na roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako wewe unapookoka, sio uzao wa mwili unaondoka, bali uzao wa mwili na uzao wa roho vinaishi pamoja ndani yako. Na ndio maana anasema hivi viwili vimepingana. Bwana Yesu asifiwe. Wala hamwezi kufanya vile mnavyotaka. Kwa nini vinapingana? Kwa sababu huyu mwingine ni uzao wa roho wenye nia ya Kristo, huyu mwingine ni uzao wa mwili una nia ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuja kusema sasa ya kwamba tunapaswa kujifahamu na kujitambua, maana Biblia inataka tuwe Tamaa za huyu uzao wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuna yoyote atakayemwona Mungu asipozaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ni vizuri kuongozwa na huyu uzao wa roho uliowekwa ndani yako, na huyu ndio Petro anazungumza. Nadhani nafasi ya Petro kwa kanisa la Kristo, najua huyu ndiye anatupa sisi ushirika wa tabia za uungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio anatupa uzao wa uungu. Uzao wa uungu unatupa sisi ushirika wa tabia za uungu. Kwa maana nyingine ndio unatukamilisha sisi, tunakuwa ninyi ndinyi miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wana wa yule aliye juu. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu uzao wake unakaa ndani yetu. Kwa hiyo tumeanza kuona kuna mtu mwenye tabia ya asili au mwanadamu mwenye tabia ya asili. Petro anamfunua huyu mtu mwenye tabia ya uungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue wewe ndani yako una mtu ambaye ana tabia za uungu, ana uwezo wa kusema vitu na vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini natamani tuendelee zaidi kumchambua huyu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadamu mwenye tabia za asili na mwanadamu mwenye tabia za uungu wako ndani pamoja. Huyu mwingine anaitwa roho, huyu mwingine anaitwa mwili. Kwa nini huyu anaitwa mwili? Mwenye tabia za asili anaitwa mwili. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameunganishwa na mambo ya mwilini ya dunia hii kupitia milango mitano ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye hana uzoefu wa kitu kinachoitwa mambo ya rohoni. Yeye anategemea akili zinazotawaliwa na milango mitano ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mtu mwenye tabia ya asili, yaani akili hii inayotegemea milango mitano ya fahamu, akili inayotegemea elimu ya uzoefu wa kwake mwenyewe au kwa watu wengine waliopitia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo fulani ndio anaongoza. Huyu ndio mtu mwenye tabia ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule ambaye ategemei mwenye tabia za uungu, yeye ategemei, Bwana Yesu asifiwe, wala aongozwi na milango mitano ya fahamu wala elimu inayotokana na uzoefu wa milango mitano ya fahamu. Yeye anaongozwa na kitu kinachoitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye ategemei uzoefu wa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ili uvuke mto, Bwana Yesu asifiwe, inabidi uwe na chombo ambacho kinaweza kupita juu ya mto. Yeye ndio yule ambaye Petro aliamua kumwambia Yesu, ikiwa kama wewe, ninaomba uniambie nije. Huyo ndiye mtu ambaye hategemei uzoefu wa milango ya fahamu wala akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye yuko juu ya kanuni zote zinazotawala ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiweza kumtambua na kutembea naye huyu, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, ambaye ndiyo nia ya Kristo, ndio unamkuta Yesu anatembea juu ya maji. Maji yana kanuni gani, wapendwa? Bwana Yesu, kuna kanuni za kutembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Waambie watu sio wanasemaga the law of flotation, sijui mlisomaga hii. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuelewa lazima kuna kanuni wanasema wenyewe waliofanya research, lakini huyu mtu wa rohoni anasema hizo kanuni zote hazina maana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kanuni ni moja tu, nina imani ya kwamba nitatembea na nitavuka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo huyu mtu wa rohoni.
Na milango mitano ya fahamu, aongozwi na akili zinazotegemea uzoefu wa milango mitano, aongozwi na elimu iliyotokana na uzoefu wa milango ya fahamu. Yeye anaongozwa na imani katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.